Pumzisho TV. Whoa, whoa.
Nikiwa kama mjumbe wa Uhenga, leo hii nimeingia katika jamvi hili la Uhenga kuleta maswali mawili tu ambayo yamekuwa nikiasikia sana kutoka mtaani huko, ambayo yamekuwa maswali haya ni matata, ikiwemo ni tafsida pamoja na rai. Nikiwa kama mjumbe huwaga napenda kufikisha vitu hivi katika jamvi hili la Uhenga ili tuweze kuyafahamu mengi ya Uhenga kupitia mzee wa Uhenga. Nadhani leo tutapata ufumbuzi wa maswali haya mawili ikiwepo tafsida na rai, kwa sababu imekuwa vijana wengi tunadanganyana sana mtaani na tunaongea vitu tofauti na kupindisha Uhenga kutokana na wenyeji walivyotengeneza tamaduni zao. Nikusihi tu mtazamaji wangu kwamba wahenga hawa walituambia kwamba mgaga na upwa hali wali mkavu, na mimi napenda kukusii kwamba yaache masikio yako na macho yako yagagae na mimi ili uweze kujifunza vitu vingi, uweze kutoka mkavu katika jamvi hili la Uhenga. Karibu Bwana Mohamed Majengo.
Asante sana, nashukuru kwa mara nyingine tena kuonana. Kwanza habari ya siku mbili tatu,
Mimi namshukuru Mungu, napumua, kikubwa ni pumzi tu.
Ndio kitu kinachotakiwa. Naona utatano maisha
Katika swala zima la tafsida na rai nadhani.
katika suala zima la tafsida na rai. Haya ni maneno ambayo yaliyokaribiana na inatakiwa uwe na mtazamo wenye utulivu. Kinyume cha hapo, unaweza kusema hili tena neno hili moja, kumbe haya maneno kama yalivyoitwa tafsida, rai.
Rai.
Rai maana yake hii inaingia katika mazungumzo ya siasa, inaingia katika mazungumzo ya siasa. Siasa hii si ya ugombanishi, siasa ile ya kupatanisha, kwa sababu kwa mfano kuna maneno Waswahili walikuwa wanazungumza, kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Yaani ukichukua fitina ya huku na huku, hapa watu lazima wavunjane viuno, unafahamu?
Kabisa ugomvi.
Sasa wewe unapokuja inabidi kwanza uangalie zile taswira zao wale watu, unapozipata katika umakinifu, sasa pale una nafasi ya kuingiza rai. Hapana, ugomvi huko hivyo, kuna moja mbili tatu, nini tatizo, ilikuwaje? Kwa hiyo pale unapigisha siasa mpaka wale watu mioyo yao inapoa, wanakuwa watu wenye kukubaliana, lakini bado wanachukiza moyo. Wewe mwenye rai inabidi uzidi kuitumia rai yako mpaka zile chembe chembe za ule uadui uweze kuondoka, wakasafiana nia
Kwa hiyo rai inasimama kama kwenye upatanishi.
kwenye upatanishi. Pale ndio hutumika rai. Kwa mfano, kama kuna kabila moja, kabila hili ndugu wanapokosana, basi huitwa wazee wa pande zile. Kwa mfano, labda mtoto wa shangazi na wa mjomba, au mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo wanapokosana, halafu neno likafikishwa mbele ya wazee, halafu huulizwa wale, je, kweli mmesafiana nia, mmesameheana? Wakikiri ndio, wanaambia kama ndivyo hivyo, basi sisi hatuwezi kukubaliana na hilo. Sasa pale kuna mila zao ambazo wanazozifanya, panapikwa chakula, halafu wanapakula watu wale wale wawili mahasimu wale, mle kichakula mpaka kiishe. Kwa hiyo wanapokula kile chakula mpaka kikimalizika, vikakosha vyombo, maana yake ni kwamba tayari washakoshwa mioyo yao.
Kwa hiyo inakuwa imetumika rai.
Rai sasa pale ile imetumika.
Sawa, nadhani hapo mtazamaji atakuwa akashapata kitu na mimi nimepata kitu. Kwa hiyo tuangalie sasa kisimamo cha tafsida. Tafsida hii inasimama rai, tumeshaipatia tafsiri yake kwamba inasimama sana katika upatanishi.
Naam.
Sasa turudi kwenye tafsida, tuweze kuangalia tafsida inasimama kwenye kitengo gani yani. Mfano mimi nataka nitumie sasa tafsida sehemu, kwa mfano vijana wenzangu ambao nawasikia wanazungumza zungumza tu tafsida rai, tafsida rai, na hii ndio maana nimefikisha jambo hili ili na mimi sasa siku nikisimama katika kisimamo hiko cha kuweza kuelezea jambo hili tafsida na rai, nijue sasa natumia tafsida gani kuwafahamisha, tafsida niiweke kwenye sehemu gani. Rai nishajua nitaitumia kwenye upatanishi. Sasa tafsida inasimamaje?
Tafsida, hili neno limetumika ni kifuniko cha maneno yaliyokuwa makali, yani maanake poza, tunasema poza la maneno makali. Kwa mfano mimi fulani ibni fulani nataka kumposa mwanao fulani ibni fulani. Sasa hili neno posa, hebu tulichunguze kiundani. Kama utalitolea ile tafsida ukaliweka wazi, utaonekana wewe pale huna adabu.
Nidhamu yako itakuwa ni mbovu kwa sababu ushakwenda kinyume na tafsida. Sasa ili usieleweke vibaya, inabidi pale utumie tafsida. Ndio nasema nataka kumposa. Nadhani unanielewa vizuri hapo.
Hapo sasa nakupata.
Hii ndiyo tafsida. Vile vile sitoshe, tafsida unaweza ukasema ya kwamba ndugu zangu, kama ilivyo ada, ashakum maneno si matusi. Ashakum maneno si matusi. Sasa hii ashakum, hebu tuchukue kwanza ashakum maneno si matusi, kwa sababu yule anaongea lakini hatukani. Lakini ukae ukijua pale tayari keshaweka kifuniko. Kwa hiyo kitakachotokea, hata wazee wanakuwa wako radhi katika kile kilichozungumzwa. Aidha unaweza ukatumia neno wazee wangu mtaniwia radhi, na nukuu, mimi fulani aliniambia 1 2 3 jinsi kadha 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 wa kadhaa. Pale wazee washaichukua ile tafsida, japokuwa wametamka maneno ya wazi, wanaiweka katika tafsida. Halafu anajua ikiwa hivyo huyu kakosea, aletwe mbele ya baraza, anachapwa mwikwaju.
Sasa hapa naam, nadhani mtazamaji wangu wa Pumzisho TV utakuwa umeenjoy na umejifunza kitu kupitia jamvi hili la Uhenga. Na hizi ndo faida za jamvi la Uhenga. Mpaka sasa natumaini kabisa mtahani huko utakuwa unajua jinsi gani ya kuweza kuitumia tafsida na rai. Lakini bado nataka kidogo, kuna vitu nataka nimuulize hapa mzee wa Uhenga ili tuendelee kupata faida zaidi. Kuna maneno ambayo nasikia sikia ambayo mlikuwa mnayatumia sana wahenga kipindi cha nyuma. Mlikuwa mnayatumia zamani katika zama za uhenga kwamba hususan katika maandalizi ya vitoweo, labda kuku, bata, walikuwa kipindi watoto wamepewa bata au kuku kumwandaa, walikuwa wanaambiwa kwamba msiongee, ataota manyoya. Mtoto labda akichezea moto anaambiwa usichezee moto, utajikojolea kitandani, na misemo mingine mingi tu. Sasa hii misemo vipi nayo imekaa katika rai tuseme, au labda ilikuwa ni misemo tu ya mafundisho kutokana na zama za wahenga huko nyuma, kutokana na mafundisho yao ya mifano, labda kama vile kumwambia mtoto asichezee moto, akachezea kitandani. Bado najaribu kufikiriaga sana misemo hii, mimi kama mimi nashindwa kupatia ufafanuzi wa ndani, kwa sababu ukiangalia moto na kujikojolea mtoto kitandani na vitu vinakuwa kidogo inaleta utata kidogo hapa. Ndio maana nimeshindwa kuvumilia, niko ngoja tu niliweke ili tuangalie nalo limekaa kwenye rai hili au ilikuwa ni njia tu ya kuwafundisha watoto katika malezi.
Hiyo inaitwa hekima ya maongezi.
Naam, sasa naona nimepata kitu.
Hiyo inaitwa hekima ya maongezi kwa sababu kuna rai, kuna tafsida na kuna hekima ya maongezi.
Naam.
Hiyo ni hekima ya maongezi. Hekima ya maongezi ile ilikuwa mara nyingi sana huwa inatujenga tuweze kujua jinsi ya kulima, kujenga, kutanda vitanda vya kamba, kukaa na mke, kutambua udugu, kujua ujamaa, urafiki, ukaribu na watu.
Naam.
Ndio ilikuwa vinatujenga sana vitu hivi. Kwa mfano, kuna kabila moja ilikuwa ukienda kuoa hawakukatalii, barua yako ya posta ataipokea vizuri, watakurudishia majibu yako vizuri, halafu si kwa kukufikisha pale nyumbani, bwana, leo unafikishwa hapa nyumbani, utalala hapa kama siku mbili siku tatu, kesho na kesho kutwa utaenda, kwa sababu ushakuwa unatambulika rasmi.
Naam.
Angalia mtihani unaopewa, una mambo makubwa haya mawili. Cha kwanza, pale watakuacha utazunguka zunguka, ikishafika majira saa 12 jioni unaambiwa, au saa 11 unaambiwa, sasa baba mkwe hapa nyumbani ndio hivyo, shemeji zako wote hawapo, basi ndio hivyo sasa tunataka nazi pale. Alafu unapewa mnazi mfupi tu. Wewe utajua wapi upingo ule wa kuvaa miguuni upande juu kule, utaujua wewe pa unaupata wapi? Mama mkwe ndio kishasimama pale anataka nazi za kupikia. We, yani hivyo tu. Sasa akikuona naona tabu, kifua chake ukichuna kwenye kigogo cha mnazi hapa mkwe hakuna. Umeona hekima hiyo? Tuko pamoja hapo eh?
Naam, nakupata kabisa.
Siku ile kikilikakala baba mkwe anaweza akachelewa makusudi kurudi, kumbe kwa nyumba jirani tu anakuchungulia hivi, anaangalia tu vipi yule bwana anapanda juu kule hapandi. Watoto wote pale wanafukuzwa. Ili sitokee shemeji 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 shemeji. Ukasave kwa siku ile. Siku ya pili yake au siku ile kama itakuwa saa 10 10 amekwambia hivyo. Ikishafika saa 12 wanakutolea kitanda cha kamba, tena anatoa matendego yako kwake, kila kitu kwake, vitu vipya. Kwa baba na babangu, kitanda hicho hapo hicho utande ulale na mchumba wako. Sasa kutanda kitanda cha kamba, kujua tendego hili A na hili A niweke pamoja, huku B na huku B niweke pamoja.
Alafu uchukue mifundati uje kuweka, utengeneze kimbwego vizuri, uje kukaza zile kamba, upitishe pitishe mle. Ndio utakapomkuta mtu hapo sasa kwamba mimi kwa leo bwana, kusema ukweli. Maana kwa sababu ya nini? Zote zile zilikuwa nini? Ni hekima za wazazi ili kuangalia mtoto wetu huyu anayemuoa. Na hawa waoaji nao hali kadhalika vivyo hivyo. Wanakuwa na hekima zao kwa upande ule wanakokwenda kuoa.
Kuna kitu kimoja hapa itakuwa faida kwangu na watazamaji pia. Kuna vitu viwili umevitamka hapa, kimbwego na mifumbati.
Mifundati au mifumbati, mifundati, bado lugha moja tu haivunjani.
Mifundati na kimbwego. Kimbwego ni nini hasa kwenye kile kitanda cha kamba kinakaa kipo sehemu gani pale kimbwego?
Aha. Kimbwego ni huku na kuwekea kichwa. Ule mti uliopita kule ndio unaitwa kimbwego.
Na hiyo mifundati?
Hii mifundati kama vitanda vya kisasa hivi ndio yale mabesi ya pembeni. Unafahamu, hiyo ndio mifundati.
Nishakusikia hata ile kamba wanatandia na jina lake mimi sikumbuki, lakini kama nishakusikiaga siku moja ni kamba eh.
Ukambaa.
Yes, hicho.
Ukambaa ule kuna ule wa kusuka na kuna ule wa kusokota. Wote bado ni mmoja, ule ule ukambaa. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kile kitanda kilikuwa na hekima kubwa sana nacho vile vile halikadhalika. Kwa sababu binadamu wanapokaa hawakosi kugombana, binadamu wanapokaa hawakosi kukosana, hawakawii kukosana. Hivi vitu huwa vinapatikana. Lakini sasa utakuja kuona suluhu inakwenda kupatikana wapi? Kitandani. Vipi inapatikana suluhu kitandani? Kitanda kile kitatandwa vizuri. Halafu yule mtandaji anasimama katikati ya kitanda, alafu anakitinyanga. Hii sio lugha ya kwetu, wanakitinyanga au anakitinyanga.
Kinyanga.
Sisi tumeeleweka vizuri hapo. Sasa anapokifanya vile kinakuwa kama mtumbwi fulani. Si mmekosa na mchana, jioni baba anatanda kitanda. Alafu kinaingizwa ndani. Ukiingia unaingia kwenye mtumbwi, anayekuja lazima aweshuka kwako. Kuna ugomvi tena hapo? Lakini
Nadhani hapa kuna msemo ambao mtaani unasikika sana leo utakuwa umetimia, wanasema kesi ya mapenzi hakimu ni giza. Nadhani leo hii mtakuwa huu msemo umeupatia maana kabisa. Mimi sikuongea zaidi katika hili jambo, wacha mzee Wenga tuendelee kutuambia.
kwa hiyo hizi zote ni hekima.
Naam.
Vile vile utakuja kuona kwamba unaweza kwamba we usimchungulie mtu chooni utapofuka macho au macho atapata kiza. Zile ni hekima, lakini sio kama kweli ukimchungulia mtu chooni hali yako itakuwa vile, isipokuwa na ile hekima ya maongezi, kwa sababu chumo la dhambi ya kwanza ni macho. Sasa ili usiwe na tabia zile, unafahamu, ukaja ukajiharibu akili yako, inabidi lile suala lazima wewe uachane nalo kwa kuogopa nini? Macho yako asije yakaharibika. Tena mwingine hukimbia kabisa, kisha wewe unachungulia utapofuka macho, basi haraka iwezekanavyo lazima atakwenda mbio. Ajua macho yangu sasa, mama sasa sifikia hatua leo kachungulia mtu, halafu baada ya siku tatu ugonjwa macho umeingia, naona sasa tayari. Kwa hiyo anakuwa na lile joto la wasiwasi, pengine nitapoteza macho. Kuna hekima ya maongezi huwa inatumika, hizi zilikuwa zinatumika sana. Mfano utakuja kuona babu anaweza kukaa na jukuu zake pakawashwa moto, halafu akachukuliwa mahindi akachomwa pale. Wewe unakuja kwenu? Njia yako unaijua wewe? Bwana, njia kwetu babu sifahamu. Lete nikuelekeze. Lete ndi lako nikuelekeze. Kwa hiyo hindi kula njia yako no babu. Akichukua basi njia yako ukitoka hapa unakwenda mpaka nani, basi ukitoka pale mpaka sehemu fulani, ukitoka pale mpaka sehemu fulani, kwa masala kwa njia mbili tu. Hapa nakukabidhi sasa hapo njia yako ndio hiyo eh. Ile anakujenga kiakili, usio unasema babu la mlafi, si kwa sababu unavyovipata kwa baba, kwa babu hutovipata. Unavyovipata kwa mama, kwa bibi hutovipata. Ila unavyovikosa kwa babu, kwa bibi, kwa baba, kwa babu utavipata. Na unavyovikosa kwa bibi, kwa mama, basi ujue kwa bibi utavipata.
Do you feel? Nadhani nimesikia kitu cha do you feel. Nadhani hapa kuna vingi sana utakuwa unavifahamu kwamba kwenye kula na wakubwa, usio wa kwanza kula kwa nyama, kunawa, lakini bado kuna vingine vingi utakuwa unavifahamu tu kwamba sijui usile matandu, sijui shughuli yako itakuwa sijui na ladu, sijui ni vingi, ukoko.
Naam. Ukoko.
Yes, yeah, usile ukoko, shughuli yako itakuwa na ladu.
Ukoko.
Hivyo vyote wahenga walikuwa wanavitengeneza. Umeona kama semi ni nini?
Mafunzo, yani ile hekima ya maongezi.
Ni hekima ya maongezi. Nadhani leo tutakuwa tumejifunza hekima ya maongezi katika kulea watoto wetu wa sasa, kizazi hiki, kizazi cha sasa hivi, kizazi kipya niseme. Umeona katika malezi yaliyo bora kwa kutumia hekima ya maneno. Kupitia Uhenga nadhani leo utakuwa umejifunza hekima ya maneno katika malezi. Umeona? Kwa hiyo wahenga walikuwa wana mambo mengi sana ambayo nadhani hata maudhui yao katika maisha yalikuwa Si rahisi mtu kuyalegeza yani hivi au kuyabomoa.
Sawa sawa.
Tofauti na kizazi cha sasa hivi jinsi kilivyo, kwamba watu tunaishi tu kwa kuamini sisi mawazo yetu, maana hatujatengenezwa mapema na wazee wetu. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana ya uhenga. Naam, kuna la ziada?
La ziada naweza nikasema kwamba mwana wa muhunzi asiposana basi huvukuta. Asante.
Naam, mimi niseme nikutakie utazamaji wa kipindi kingine.